Nasema kuingia ni impossible next term. Juu amefunga hii mambo ya kuenda nje. Ameharibu economy. Unaona saa hii kama saa hii mambo ya kuenda nje imefungwa. Sasa unaona kama saa hii watu hawachukuliwi. Kenya imefungwa kabisa, hakuna kwenda Saudi, hakuna kwenda Qatar. Hizi mambo za passports, za good conduct, za medical nini zimefungwa. So mi nakuomba Mheshimiwa Ruto tafadhali. Kazi za Kenya hapa hazitutoshi. Unakuta kama saa hii Mheshimiwa Ruto, mimi naweza kuambia kwa mheshimiwa, hata sijui nakuita sijui hata nani. Juu hakuna kazi. Saa hii kazi iko chini, ukilipwa labda pesa ni 6000 kwa mwezi. Na nikienda labda Saudi au Qatar nalipwa 40. Hiyo 40 itanifanyia 1 2 3. Na pia nikienda kama niyo Saudi au Qatar, shughulika na vile vile tunaenda, labda tunaweza pata hata wadosi wabaya pia. Ukiona kama tunaumia Saudi, tusaidiwe tukilia, tupelekwe kwa nyumba ingine. Au ukiona kama ni shida pia, tiketi kuwe ni to and from. Ikishinda mtu anarudi nyumbani anafanya 1 2 3. Na hii mambo ya kata watu tax. Kazi ni ngumu Saudi Arabia.
Member, nataka uingie kwa mada.
Sawa.
Hiyo ni yake,
Hiyo ni yangu naingia tu.
anauzanga sara yake.
Nataka ingie kwa mada.
Sasa nimeshamalizia na hapo. Sasa hii mara ya pili kuingia, unajua mbona itakuwa ngumu. Juu saa hii ameharibu kila kitu. Na pia makampuni pia zimefungwa. Na pia saa hii amechukua pia Mombasa wote wa Azimio amefanya nini? Ameingiza kwa UDA. So unajua pia amedisappoint pia Kenyans. Na mimi nimemalizia hapo.
Oh, sasa nini umesema? Bana next. Bana enda kwa jacket.